Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na mtazamaji, nikiwa katika banda hili la Wizara ya Fedha hii leo, kama unavyoweza kuona hii leo banda hili basi limepata nafasi ya kuweza kutembelewa wakuu wa wilaya wawili kutoka katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika, lakini pia na wilaya ya Mlele. Hawa wakuu wa wilaya hii leo ndio ambao tutafanya nao nafasi ya kuzungumza nao angalau tuone wanasemaje mara baada ya kutembea katika banda hili la Wizara ya Fedha. Karibu sana mtazamaji. Na mtazamaji, umeona tumekuja katika banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango, na kimsingi hii leo basi banda hili limeweza kupata nafasi ya kutembelewa na wakuu wa wilaya wawili kutoka katika mkoa mmoja wa Katavi, na hapa niko na Mheshimiwa Alberto Sanga kutoka wilaya ya Mlele. Hapa anataka kutuambia mara baada ya kutembelea idara mbalimbali, taasisi mbalimbali zilizopo chini ya banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango, anaweza akatuambia kitu gani? Mheshimiwa, karibu sana. Watazamaji wanatamani kupata kitu ambacho umetembea kwenye taasisi mbalimbali ndani ya banda hili.
Tumetembelea, tumeona mabanda mbalimbali ya Wizara ya Fedha, tumeona kazi ambazo zinafanyika. Kuna mipango mingi mizuri, lakini ambacho naweza nikakisema kwenu ni kwamba bado mambo mengi mazuri ambayo mnayo kule chini kwa walengwa haswa bado hayajafika. Kazi nyingi ambazo mnazifanya, ni shauri twende tukawasaidie kule chini. Kuna changamoto nyingi sana kwenye masuala mazima ya fedha, lakini kwa hapa namna mlivyojipanga kwenye ngazi ya kitaifa, mmejipanga vizuri, hongereni sana. Nawatakia ushirikiano mwema.
Sawa Mheshimiwa, wananchi wako kutoka Mlele wanakutazama sasa na wanakushuhudia umetembea katika banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Mipango yote inafanyika hapa. Nini unaambia watu wa mipango kuhusiana na wilaya yako, wakulima wako pale, tuko kwenye Nane Nane hapa, wafanye nini ili kuweza kuona namna gani wanasaidia wafanyabiashara wa Mlele lakini wakulima Mlele kutoka katika wizara ya karibu?
Nakushukuru sana. Katika wilaya ya Mlele ambayo ina halmashauri mbili, Mpimbwe na Mlele, kule kuna kazi nyingi sana ambazo zinafanyika ambazo kwa namna moja au nyingine Wizara ya Fedha ingeweza kuja kutusaidia. Niseme tu kwamba kuna changamoto nyingi hasa za mchakato wa mnyororo wa mazao ambayo tunazalisha. Tunazalisha asali, tunazalisha mchele ambao ni mpunga, lakini wawekezaji wengi wanapata shida sana namna ya kupata mikopo kwa ajili ya kuweka viwanda, kwa ajili ya mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba mpunga hauzwi kama mpunga, wanauza mchele. Tuna mahindi ambayo tunazalisha kwa kiwango kikubwa sana. Tunatamani sana mahindi yale yageuke yauzwe katika sura ya unga. Tunazalisha alizeti, tunazalisha ufuta, tunazalisha asali. Kule ni mkoa ambao unazalisha asali ya kiwango cha juu sana. Tungetamani sana Wizara ya Fedha mje, watu wetu wengi tu, sio Mlele tu, na katika mkoa wa Katavi tunahitaji mje mtusaidie tupate viwanda vikubwa vya kuchakata mazao yanayotokana na maliasili, mazao yanayotokana na kilimo.
Na mtazamaji, mara baada ya kumsikia mkuu wa wilaya ya Mlele, na sasa bahati nzuri nyingine ambayo tumeipata, tuko na Mheshimiwa Onesmo Buswelu, yeye kutoka wilaya ya Tanganyika na pia kutoka mkoa wa Katavi. Mheshimiwa, karibu sana. Naamini kabisa umetembelea taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Kwanza kabisa, nini ambacho umekiona?
Kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuwezesha taasisi zote ndani ya nchi. Sasa tuko hapa banda la Wizara ya Fedha, tumpongeze pia Waziri wa Fedha pamoja na safu yake yote kwa maandalizi mazuri. Kwanza kuna maandalizi mazuri, mmejipanga vizuri, mmepangilia vizuri, mmezingatia na usafi wa afya ya wananchi wanaokuja katika maeneo haya. Lakini tumeona mambo mbalimbali, idara ya bajeti, tumeona JIPSA, tumeona PPRA, tumeona Self Help, tumeona UTT, tumeona mambo mengi ambayo ni mazuri ambayo kimsingi tuseme wizara hii ndio wizara mama, ingekuwa ndo injini ya wizara zote na shughuli zote za kiuchumi katika taifa letu. Na kwa msingi huo tumeona kuna mambo ambayo yako hapa mengi mazuri, lakini bado Watanzania wengi hawayafahamu. Nini tunaweza tukafanya? Lazima wizara ishuke chini kupitia taasisi mbalimbali, kwa sababu yenyewe ni wizara jumuishi. Tengenezeni programu ambazo zinaweza kuwafanya wananchi ziwafikie kule vijijini. Tunazungumza kilimo ni biashara.
Na ili tuweze kufanikiwa katika nchi yetu lazima tuwafikie wakulima kule waliko. Ofisi zetu zishuke. Tunatazama ofisi ambazo ziko mikoani ni kama vile ziko zinashughulika tu na malipo, lakini hazishughuliki sasa na kushusha haya ambayo mko nayo huko. Tumeona self help wanafanya mikopo kwa wakulima, lakini kwenye maeneo kama hayo hawapo kabisa. Wito wangu na waweze kuwafikia, lakini lipo eneo ambayo pia tumeliona PPRA. PRA wana sheria ya manunuzi wanasimamia, lakini bado kuna changamoto nyingi kwenye idara ya manunuzi, kitengo cha manunuzi serikalini, na serikali inatoa fedha nyingi zote, asilimia kubwa inakwenda kwenye ununuzi wa umma. Kwa hiyo katika eneo hili pengine wizara ione namna ya kurekebisha sheria ambayo itaenda kugusa kuona kwamba ni kwa namna gani sheria hii kama itakiukwa nini kinatakiwa kitolewe. Kuna sehemu ambapo kuna gap ambayo inapelekea bado kuwe na shida kila wakati, CAG anakagua nakuta bado kuna shida za ununuzi, bado kuna changamoto za hapa na pale, lakini ndani wizara hii inalo jukumu la kusimamia vizuri taasisi zake ziwe kufanya kazi vizuri. Kama hazina meno ziongezewe meno ziweze kung'ata vizuri.
Haya, na mtazamaji, umetoka kuwasikia wakuu wa wilaya wawili ambao kimsingi banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango hii leo wamepata nafasi nzuri na bahati kubwa sana ya kutembelewa na wakuu wa wilaya hawa wawili kutoka katika mkoa wa Katavi. Nao si mwingine ni Mheshimiwa Onesmo Buswelu kutoka katika wilaya ya Tanganyika, lakini pia Mheshimiwa Albert Sanga kutoka wilaya ya Mlele. Wote wanatoka katika mkoa wa Katavi. Nikaona hapana, ngoja moja kwa moja basi nikutane na moja kati ya idara hapa katika banda la Wizara ya Fedha. Wanazungumziaje idara yao, lakini pia ni nini wanasema kuhusiana na hawa viongozi wakubwa kabisa kutoka Katavi ambao wameweza kupita katika banda hili la Wizara ya Fedha, lakini pia wakapita katika eneo hili na idara hii pia wakaweza kuipitia. Si nyingine ni idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, sehemu ya maktaba. Hapa nakutana na dada Upendo Kavalambi, yeye ni mkutubi na tutazungumza naye.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa nafasi ulionipa ya kutembelea kuja kujua maktaba ya Wizara ya Fedha na Mipango inajihusisha na nini na inafanya nini na imekuja kufanya nini katika maonesho ya Nane Nane mwaka 2022 mkoani Mbeya. Maktaba kiufupi ipo katika idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, Wizara ya Fedha na Mipango. Idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu iko chini ya mkurugenzi ambaye anahusika na usimamizi wa huduma zote za kiutawala wizarani, akisaidiwa na wasimamizi wawili ambaye mmoja anahusika na upande wa utawala, mwingine anahusika na upande wa human resource. Maktaba ipo ni sehemu iliyopo katika idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu. Maktaba ya Wizara ya Fedha inafanya nini? Maktaba ya Wizara ya Fedha kazi yake kubwa ni kuhakikisha inatafuta na kukusanya na kuhifadhi taarifa ambazo zinachapishwa na kuzalishwa na Wizara ya Fedha na Mipango, na pia inatunza na kuhifadhi machapisho mengine ambayo hayazalishwi na Wizara ya Fedha na Mipango, na pia maktaba ina mfumo ambao unahifadhi machapisho yanayotoka nje ya nchi. Haya machapisho yanayotoka nje ya nchi huwa yanalipiwa na wizara kila mwaka kwa ajili ya kupata vitabu na majarida na ripoti. Ni kwa nini tunafanya hivi? Wizara ina majukumu mengi kama mnavyofahamu, ina majukumu makubwa katika kusaidia taifa, na ili mwananchi aelewe vizuri nini ambacho Wizara ya Fedha inafanya, lazima aweze kupata machapisho ambayo yanazalishwa na wizara ili kujua kazi na huduma ambazo Wizara ya Fedha inazitoa. Tumekuja kufanya nini Nane Nane katika maonesho ya kilimo? Tunajua kabisa kwamba knowledge is power, information is power. Taarifa ina nguvu. Mwananchi hata kama ni mkulima, kuna wakati atahitaji kujua katika taifa langu au katika Tanzania miaka 5 taifa limepanga kufanya nini. Anahitaji kujua bajeti ya serikali inafanya nini. Na uzuri maktaba ya Wizara ya Fedha na Mipango tuko online. Mwananchi sehemu yoyote anaweza akaipata, ilimradi tu awe na access ya kupata mtandao. Kwa hiyo hata mkulima pia akihitaji kufahamu Wizara ya Fedha na Mipango au serikali kwa miaka 5 imepanga nini, ana uwezo wa kuingia kwenye tovuti ya maktaba ambayo inapatikana kwenye tovuti mama ya Wizara ya Fedha na Mipango, au anaweza akaandika tovuti ya maktaba au MOFP Library kwenye sehemu ya kutafuta akapata taarifa ambazo anazihitaji. Ni muhimu mwananchi wa kawaida, ni muhimu hata mkulima pia kufahamu bajeti ya serikali imepanga nini, kwa sababu na yeye inamuhusu.
Kwa hiyo sio lazima aende mpaka wizarani ahangaike kutafuta huku na huku, anaweza akaperuzi tu kwenye tovuti ya maktaba akapata anachokihitaji.
Dapendo, tumeona hapa leo mmepata nafasi nzuri sana mpaka idara yenu hii kutembelewa na wakuu wawili wa wilaya wawili hivyo kutoka mkoa wa Katavi. Nini unasemaje hapa?
Tunashukuru kupata nafasi na ni kama bahati kwa sababu mabanda yako mengi, lakini wao wakaona ni vyema kutembelea banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Tumetembelewa na wakuu wa wilaya kutoka wilaya ya Katavi. Tunawashukuru kwa kuja kututembelea, tumepokea maoni yao, tutafanyia kazi.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.